Wa qatla nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi isiyo na hatia yoyote. Kuiua nafsi isiyo na hatia ni jumla ya madhambi yasiyosameheka, ni jumla ya makosa ya jinai. Hapa uliko ndio sisi tuko yaumul jumaa. Umeshaua mara ngapi kwa uaskari wako? Umeshaua mara ngapi kwa cheo chako? Mara ngapi umeshaagiza vijana wako kwamba yule mpaka 12 ya leo sitaki kuona yuko hai, na vijana wanachakalika sababu wanachotaka ni vyeo. Kwa hapa sasa tulia, tuambiane, hii ni mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, tutakuheshimu tukiwa katika ofisi yako, lakini hapa subiri uambiwe ili urekebishike. Tuko katika dunia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghuruli. Hii dunia haikuwa ni kijipumbazo tu, huenda umeghafirika. Asheikh Abdul Hamid Kishki, sio Nurdin Kishki, Asheikh Abdul Hamid Kishki anasema farrijalu arbaa, desturi ilivyo watu wako makundi manne popote mkikutana, ima katika mimbali kama hizi, harusini, katika usafiri na pahara mtakapokuwa. Farrajuli alladhi yadri wa yadri annahu la yadri, yuko mtu anajua na anajua mie najua, huyo ni alimu. Alafu yuko mtu anajua na hajijui kama mie najua, huyo akumbushwe. Na yuko mtu anajua bahati mbaya ameghafilika, aambiwe. Na yuko mtu hajui na mwenyewe anajiona mie najua, huyo ni jahili. Sasa huenda tumo katika hawa, vyeo vyetu vinatumika vibaya. Sio kila ulichoagizwa na bosi wako lazima ukifanye. Pima mizani ya mambo. Kiti kile alichokalia yeye kulikuwa na mabosi wangapi, leo wako wapi? Hichi unachoagizwa wewe waliagizwa wangapi, leo wako wapi? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaq. Maaskari mnaua watu wangapi kwa makosa gani? Samahani sana kwa kusema ukweli, lakini ni mimbali ya Mtume Muhammad. Waqatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi. Madaktari mmeshachoma sindano za sumu mara ngapi? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaqi. Waganga wa kienyeji mfukufuku mpata kufa mmeshasaga mara ngapi? Na madhambi saba yenye kughirikisha. Saba haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayataja, sisi sote hapa tunayajua. La kwanza amesema ashirku billahi, suala zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kujalia kuwa kuna Mungu asiye yeye, ukakubali kwamba yuko aliyekuumba, lakini huamini kwamba yeye ana mamlaka ya kufanya vitu vyote. Badala yake ukaweka wasaidizi, ima katika malezi, inaweza kuwa katika biashara, mashamba yako, majumba yako, magari yako na kila kilicho cha kwako. Sasa jiepusheni na shirki katika engo zote, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim. Qur'ani inasema hivyo, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa mno. Kwa hakiki kwamba aliyofanya shirki ni katika madhambi ambayo ni mabaya mno. Tuende kiubinadamu, binadamu ambapo sisi pia ni binadamu. Aya zikenda sana na hadithi sana, huenda tusielewane kwa sababu sisi sio Waarabu, ingawa itatolewa na tafsiri ya Kiarabu. Lakini tuende kwa Kiswahili. Swahili ni namna ambavyo tunaweza kusema ikawa tunaeleweka. Hii serikali tulionayo na serikali ya pahara kokote katika dunia hii imeunda sheria kwamba hizi ni sheria mama. Sheria hizi hazitakiwi kuvunjwa, hazitakiwi kufanyiwa lisilofaa, na adhabu kali kawekwa kwa yule atakayefanya au atakayokeuka zile sheria zilizowekwa. Yetu hapa mjini kawekwa sheria yako makosa yakaitwa makosa ya jinai. Mfano wake, kionekana fulani amebaka, basi iko adhabu kali dhidi yake, mahususi ni kufundisha wengine asifanye alichofanya. Mfano wa kosa hilo, wakasema hukumu yake ima miaka 30 au kifungo cha maisha. Tafuta jingine la jinai. Wakasema hata vile aliyeua mawili atauawa, aidha na yeye atafungwa milele mpaka mwisho wa uhai wake. Hem, nenda kidogo katika jinai ya serikali. Wakasema pia aliyeghushi katika yale makosa ya kiserikali, mfano pesa kutakatisha, pesa bandia na mengineyo, nyaraka za serikali, itakubebea hatua kali ili kutetea vifungu. Niwaambie na mimi pia nijiambie, hawa wamekopi na kupesti, walikokopi ni katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad.
Walikopesti ni katika kutetea zile sera ambazo wao wameziweka ili raia zake wafuate, adabu ipatikane kwa serikali. Sasa hili la kwanza Mtume alisema kuonyesha ni madhambi mabaya, tuseme waziwazi ni makosa ya jinai ambako ukiyafanya nikiyafanya tukiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kat hatututizama sisi kwa jicho la upendo, vice versa yake atatutizama kwa jicho la machukivu. Kwa hiyo ashirku billah, kila mmoja wetu atizame nyumba yako, kibanda chako cha biashara, frame yako, chombo chako ambacho madereva sasa hivi wako mabarabarani, watoto wako jinsi unavyolea, hata wewe mwenyewe pia hapo uliko tukukague vizuri mpaka katika mavazi yako. Kwa hiyo ikiwa ashirku billah, twende dhambi la pili kwa sababu ya wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasihru, dhambi baya la pili katika makosa ya jinai, madhambi ambayo hayasameheki kwake Mungu, kuroga. Sasa hapa tunaonana sura zetu zina nuru, barakashia zimetupendeza, makanzu utasema tumetoka Jidda sasa hivi, na wengine watavaa majoho, mfano mtu katoka Muscat hivi sasa. Lakini subiri kiza kiingie, huyo ndio namba moja kufungua milango ya watu kwa kutumia remote anayoijua yeye. Wasihru, uchawi. Wasihru, uchawi katika biashara zetu. Fulani anachakalika kuanzia asubuhi saa 10 kaacha familia yake kaja katika biashara zake, lakini kuna mwamba mmoja tu from nowhere, yeye anaingia hapa saa 7 saa 8, kikupa tu mkono basi mapesa yote manake amehamia kwake. Wasihru, mabwana wakubwa, uchawi. Fulani ni mwamba, hauzi hanunui, bali akitoa shilingi 100 itarudi 9,900. Unastaajabu, jioni pesa zangu zimekwenda wapi? Wasihru, uchawi. Wasihru, uchawi. Wakati mwingine mtoto wa fulani genius, akili napokea vizuri katika masomo, roho ya kwa nini itaanza katika mtaa. Wazee wa busara wataanza kumfanyia discussion yule mtoto wa fulani. Mabwana, wasihru, uchawi ni kosa la pili katika makosa ya jinai. Mtoto yule akishatizamwa tu, akili tena haziwezi kusense, moja jimrisha moja baada ya mbili itakuwa 500. Uchawi. Mtoto wa fulani akizaa tu mtoto kafa, anakwenda wapi? Tukumbushane katika hutuba mahsusi, sio kuambizana mabaya. Mahsusi fadhakkir, hiyo ndio aya ambayo sisi tunaojivunia. Kumbushaneni, fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, vunio letu la pili, tamfa'u almu'minina, utawafaa wenye kuamini. Bishara inatoa kwamba sisi sote ni waumini, Allahumma ja'alna minhum. Dhambi la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa aqala riba, kula riba, kukopeshana kwa ziada. Ulichokopa 50,000, mkopeshaji anakuambia utalipa 60,000. Ulichokopa shilingi 70,000, naambiwa utalipa 75, riba nafuu. Niwakumbushe la sisi sote tukumbushane, kwa Mungu hakuna riba nafuu. Wakati mwingine wanasema na wanatangaza na wanapigia debe kwamba hapa kuna asilimia riba, mkopo kwa riba nafuu sana, 5% tu. Tuwaambie hata kama itakuwa ni asilimia zilo, maadama imeshaitwa ni riba na mnaitakidi kwamba kuna ziada itapatikana, hiyo itakwenda kutugharimu kwake Allah Subhana. Umekopeshwa kwa riba, acha, tafuta pasipokuwa na riba. Wengine mpo hapa mnayo mikopo yenu katika maflemu, mnaandika hapa tunakopesha, na wakati mwingine mkaandika kausha damu. Kwa nini sio kausha maji? Kausha damu tafsiri yake ni kwamba siku ukifeli ile 100,000 kuirejesha, wanakuja kubeba kila kilicho cha kwako, mpaka nguo za watoto wako, hakuna wanachoacha. La utaweza, tuambizane kabisa, pima haya, ukiyaweza fanya, huwezi acha. Adhabu ndogo kwa mrariba ichukuliwe mfano wa bomba ya chuma, alafu itengenezwe saizi ya mwili wa kwako au wa kwangu au wa kwetu. Mrariba yule asokomezwe mle, alafu afiti vizuri, asiweze kugeuka kushoto, nyuma, mbele, manake ameenea vizuri. Ikisha uchukuliwe msumali wenye tredi, alafu itobolewe ile bomba ya chuma, imkute yeye katika kifua chake, na chenyewe pia kitobolewe, ende ikatokelezee nyuma ya mgongo wake, na chenyewe pia itobolewe.
Alafu ile msumali ukatokezea upande wa pili ya bomba. Alafu bado haijaishia hapa, ichukuliwe screw yenye thread ifungwe ile bomba vizuri, ndani kuna yeye huyo, alafu ichukuliwe ile bomba itupwe katika moto wa Jahannam. Wakati inavyoiva na kuwa nyekundu, ndivyo mrariba aliyosponsi riba, aliyokuwa shahidi wa riba, aliyoipigia debe riba, aliyothubutu yeye ni mchoraji kachora ale maandishi ya riba, aliyokuwa shahidi katika riba, mtia saini wa riba, hawa wote kundi lao moja, adhabu zao za sampuli moja. Ndivyo mle ndani unavyoiva na kuwa mwekundu na kudondosha mafuta, mfano wa nyama ambayo imewekwa juu ya waya, chini kuna moto vile inavyodondosha. Ili ukiliweza endelea na hicho, komaa na hilo dhambi lako lonalo. Mungu atuepushe. Hauwezi, maana ya fadhakir ndio tunakukumbusha. Tanfa'ul mu'minina, tarajia waumini ambao minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya ndio mahsusi ya sisi kuambiana. Hatusemi eti kwamba tumekuona abadan, lakini ndivyo ilivyo. Ikikugusa rudi katika hadithi ya Mtume, qulil haqa wa in kana murra, sema kweli japo kweli jambo itakuwa linaumiza. Kwa nini uumie wewe sio muhusika? Ukiwa unaumia na muhusika, usikasirike, badilika. Hii dunia ni pahara tu. Dhambi la tatu, au chukua tena mfano mwingine, adhabu ndogo ya mrariba ichukulie mfano, makaa ya moto yawekwe, alafu yeye awekwe juu yake, asimamie pale, asitolewe mpaka ule moto uzimikie pale. Na sasa hili kama kweli unaliweza, ukitoka hapa fanya turieso chache sana, chukua kaa moja mawili, weka pale, simama mwamba mmoja, simama pale, ukiweza, maana yake inawezekana. Ama dhambi la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watawalli yauma zuhfa, kukimbia siku ya vita. Waislamu huku, wasio Waislamu kule, tunachopambania kwa maslahi ya dini yetu. Kapima hali ya hewa, mikuki ile, mishale na hivi, ukasema kwa hali ile siwezi mimi kuingia, ukatafuta chochoro ukaondoka zako. Ni kosa kubwa mbele zake Allah Subhanahu. Kwa mifano ya sasa, imamu anasema mabwana, tusiondoke, liko tangazo maalum. Muumini wa sasa anachukua viatu vyake safari, maana umepuuza swala ambalo imamu kasema. Ama dhambi la nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa aqala mala alyatima, kula mali za mayatoto mayatima ambao baba zao wamefariki, wameachwa wao bado ni watoto wadogo. Wewe ndio mjomba, ndio babu, wewe ndio mlezi, wewe ndio baba mdogo, baba mkubwa, wewe ndio uliopewa dhamana na familia. Nyumba hizi tano, magari haya saba, mashamba ya kule Mkuranga pale rangi tatu yako maflemu masaba yale, katika akaunti pale ziko milioni 90. Wewe sasa tunakupa dhamana, tunza kwa minajili ya hao watoto. Utakapofika utu uzima wao au ukubwa wao kupata akili, utawakabidhi. Watu wamekuamini, lakini kwako ikawa ndio fursa dhahabia ya kukidhi matatizo yako ambayo hayahusiani na wale watoto. Yale magari sasa unaendesha unavyojua wewe, mapato yake unakwenda nayo unavyojisikia wewe. Yale majumba imekuwa ni fahari kwako na watoto uliowazaa. Watoto wako wanasoma katika international school. Watoto hao walioachwa na yule mwenye mali wanaishi namna wanavyojua, wanachokivaa chenyewe hakijulikani. Wakati mwingine wamekuja wanataka na wao pia wapate pesa waende katika mashule yenye asilia na ubora. Watoto hawa wanasoma katika mashule haya government, ambayo darasa moja watoto 500 mpaka 700. Wako wanasoma katika darasa moja watoto 5. Tuwakumbushe, tukumbushane sote kwa pamoja, unachokila kwa dhulma unayoifanya, fasayasluna fi butunihim nara, hao wanachokula katika matumbo yao, ingawa wataona wanafaidi sana kwa kula kinacholiwa, wanachokila katika matumbo yao ni moto wa Jahannam, kwa kudhurumu mali za mayatima. Nianze mimi kujiuliza, nishadhurumu mara ngapi? Tukuulize na wewe, tiktaka hizo mara ngapi ushafanya? Kuna mashamba mangapi uliachiwa wale watoto? Na akikoghasi sana unaambia sikiliza mtoto, takutimua hapa ndani na naomba funga mdomo wako, kelele zako na maombi yako. Baba yako tulimzika katika makaburi pale pahala fulani chini ya mti fulani, mnenda kamwambie babako, usinipigie kelele. Hizi ndizo hali tunazoishi nazo katika jamii. Kwa hiyo sura ni kuambiana haya ni katika jumla ya madhambi makubwa. Ama dhambi la nne, la tano, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia dhambi la tano ambalo ni baya Katika madhambi yasiyosameheka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, wa kadhafa almuhsanati almu'minati alghafirati, kuwasingizia wanawake wema. Mabinti wana mama wa Kiislamu wanajiheshimu, wanavaa mavazi yao ya stara, wanazo heshima na adabu zao, lakini wakipita katika job press za vijana tunatoa kashfa na maneno mabaya, ambia hakuna washenzi kama hawa. Hawa vava majuba majuba, hawa ni makhabithi kweli kweli, hakuna watu siwapendi mfano wa hawa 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 hawa. Unao ushahidi kwa tuhuma unazotoa kuonyesha hilo ni jambo baya. Rudi pale katika riba. Leo akina Waha, chupa la chai kesh shilingi 10,000, mkopo 15. Wake zetu wanakopa sana. Wakati mwingine baba unatoa maagizo, chukua chupa hotpot, chukua chandarua, haina shida, si kwa mwezi bwana, na Waha haoni shida. Kila siku 1000 moja moja, na siku nyingine huna hakasiliki. Turudishe pale katika riba, ni dhambi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni katika jumla ya madhambi mabaya mno. Dhambi la saba na la mwisho, tumalize hotuba yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa qatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi isiyo na hatia yoyote. Kuiua nafsi isiyo na hatia ni jumla ya madhambi yasiyosameheka, ni jumla ya makosa ya jinai. Hapa uliko ndio sisi tuko yaumul jumaa. Umeshaua mara ngapi kwa uaskari wako? Umeshaua mara ngapi kwa cheo chako? Mara ngapi umeshaagiza vijana wako kwamba yule mpaka 12 ya leo sitaki kuona yuko hai? Na vijana wanachakalika sababu wanachotaka ni vyeo. Kwa hapa sasa tulia, tuambiane, hii ni mimbari ya Bwana Mtume Muhammad. Tutakuheshimu tukiwa katika ofisi yako, lakini hapa subiri uambiwe ili urekebishike. Tuko katika dunia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghuruli. Hii dunia haikuwa ni kijipumbazo tu, huenda umeghafirika. Asheikh Abdul Hamid Kishki, sio Nurdin Kishki, Asheikh Abdul Hamid Kishki anasema farrijalu arbaa, desturi ilivyo watu wako makundi manne popote mkikutana, ima katika mimbali kama hizi, harusini, katika usafiri na pahara mtakapokuwa. Farrajuli alladhi yadri wa yadri annahu la yadri, yuko mtu anajua na anajua mie najua, huyo ni alimu. Alafu yuko mtu anajua na hajijui kama mie najua, huyo akumbushwe. Na yuko mtu anajua bahati mbaya ameghafilika, aambiwe. Na yuko mtu hajui na mwenyewe anajiona mie najua, huyo ni jahili. Sasa huenda tumo katika hawa, vyeo vyetu vinatumika vibaya. Sio kila ulichoagizwa na bosi wako lazima ukifanye. Pima mizani ya mambo. Kiti kile alichokalia yeye kulikuwa na mabosi wangapi, leo wako wapi? Hichi unachoagizwa wewe waliagizwa wangapi, leo wako wapi? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaq. Maaskari mnaua watu wangapi kwa makosa gani? Samahani sana kwa kusema ukweli, lakini ni mimbali ya Mtume Muhammad. Waqatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi. Madaktari mmeshachoma sindano za sumu mara ngapi? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaqi. Waganga wa kienyeji, mfukufuku mpata kufa mishasaga mara ngapi? Waqatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi. Mnaojiita wataalamu wa jadi na jadi yenu, mara ngapi mmeshaifanya jadi na watu zimewadhuru? Waqatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi. Uzazi wa mpango. Wewe kama baba umeshashauri mara ngapi kumwambia mke wako? Waqatla nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi, sindano za kuzuia mimba. Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaqi, kuondosha mimba. Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaqi, kitoto kukitosa katika rambo. Ulizalia nini? Ulibebea nini mimba? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaq. Mara ngapi watoto vichanga tunaviokota katika maboksi mabarabarani vinakanyagwa na gari? Waqatla nafsu allati harrama Allah illa bilhaqi. Umeshaua wangapi kwa kabari kichochoroni? Namba 7 ya mbao ndani yake imewekwa misumali.
Wa qatla nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, kwa chuki binafsi, jirani na jirani, ndugu na ndugu, namuendea kwa mganga. Hili ni dhambi la saba kwa Mungu, halisameheki. Otherwise leta tauba before mambo mawili, kabla roho haijafika katika alghara baraghatil hurqun, haijafika hapa kwamba roho yako sasa inatolewa. Maspecialisti wote wamekusanya familia, mkubwa wa familia yuko wapi? Unaambiwa ni huyu. Njoo kando, sikilize bwana, wewe ni mkubwa mzima, nitakayokuambia naomba uwe na kifua. Kwa hali iliyokuweko, tushapima, tushatumia utundu wetu, tumekusanyika sisi ndio madaktari bingwa, lakini kwa hali hii hapa ilipofikia, mkono wetu sisi tunampelekea Mungu. Sasa kama wewe tunza siri kwa hapa sasa, msipoteze gharama zenu. Hali alionayo hii hapa sasa, tusubiri tu kabla roho haijafikia huo muda, unayo nafasi ya kutubia hayo ulionayo, haya tuliyoyasema, tumuombeni Mungu kabla hali hii haijafika. Nyakati ya pili na ya mwisho, na tumalize hotuba ya kwanza, kabla jua halijafanyiwa mabadiliko la kutoka kule lisikotoka na kwenda kule linakotoka. Mashariki ndiko linakotoka, magharibi ndiko linakozama. Tunaamka kesho jua sasa natoka magharibi na kwenda. Wakati huo sasa tauba yako, lia machozi ya damu, chafuka machozi mwili mzima, milango ya tauba imefungwa. Jua kutoka kusini kwenda kaskazini, kaskazini kwenda kusini, huo muda garagara, fanya, mbembeleze Mungu, mnongoneze, mpe vyote vya kumpa katika vitu anavyohitaji. Wakati huo si muda muafaka. Kwa hiyo ayuhal mustami'una alkiram, hamu yetu ni kusema sasa hivi fursa bado ziko wazi, kila alona la kwake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabu nafsi ya kwako kabla hadi ya kuhesabika haijafika, ili mradi tukifa hata sasa Mungu akatupokee kwa mikono salama. Eka nia ya kweli kubadilika, manake tubu ila Allahi taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Mwenyezi Mungu atubadilishe matendo yetu, tusamehe pale tulipomkosea. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'na iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahidul ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Niwahusie tena nami maratan thania hotuba yetu ya pili kwa sababu ya muda. Sab'atun yal'anuhumullahu subhanahu wa ta'ala, aina saba za watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kumaliza wote saba kwa sababu ya wakati ulivyo. Sampuli hizi saba wakiitwa watu ya ayuhan nasu, mimi wewe sote tunahusika. Ya ayuhalladhina amanu, kama una matendo mazuri wewe pia ni muhusika. Sasa watu wa sampuli saba wamelaaniwa kwa laana ambayo ni mbaya mno kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa laana ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataagiza siku ya Kiyama kuambia watu hao, idkhulu an-nara ma'a dakhirina, ingieni motoni pamoja na wenye kuingia, khalidan mukhallada, milele na milele, kuonyesha kwamba kinyume cha rehma ni matrudu min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, ni kuchukizwa, ni kutopendwa, manake tumeingia katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa sampuli saba za watu wamelaaniwa, sab'atun yal'anuhumullahu subhanahu wa ta'ala wala yanzuru Allahu ilaihim bi'aini rahma, na hawatotizama wao na jicho la huruma, jicho la upendejeo na kimwenyezi Mungu katu. Wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alfa'ilu wal maf'ulu bih fi amali qaumi Lut. Alfa'ilu huyo ni namba moja, saba toa moja tumbakisha sita. Wal maf'ulu bih ni namba mbili, saba toa mbili bado watu watano. Kwa hiyo alfa'ilu wal maf'ulu bih, Anayefanya na anayefanyiwa. Fi amali qaumi Lut, katika matendo ya ushenzi, katika vitendo viovu, vitendo vya ushoga, vitendo ambavyo watu wa Luti waliomkeuka Luti walifanya, hawa wamelaaniwa. Mfanyaji na mwingine ni yupi? Anayefanyiwa. Niichunguze nafsi ya kwangu, chunguza na nafsi ya mtu mwingine. Vitendo hivi leo katika jamii zetu vimo havimo? Tena vinaenea kwa kasi. Tunaiuliza tena serikali, mko wapi? Tunaona mnavyochakalika na vitu vingine na mnaweza kuvidhibiti. Hili je, linatizamwaje? Kumwacha mtu mmoja tunatengeneza watu 11 na kadhalika. Kwa hiyo alfa'ilu wal maf'ulu bi fi amali qaumi Lut. Hawa mashoga leo tunaishi nao na tunawajua, na wengine ni watoto zetu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alituzuia neno hawa tusiwaache hata wanaingia katika majumba yetu. Ile nyumba anayoingia shoga amelaaniwa yeye na inalaaniwa na hii nyumba. Haya, wewe baba mwenye nyumba ushapangisha mishoga mingapi? Na wakati mwingine wanasema bora nipate watu kama hawa kuliko watu wengine. Haya, why? Kwa nini? La kwanza wanaanza sasa kutoa wasifu. La kwanza wanalipa kodi kwa wakati. La pili wanaweza kulipa hata za miezi 6, 7 mpaka mwaka mzima. Tatu, sometimes wanakuwa ni masponsa wa kutoa luku wao. Watu wote mnaenda naambia msilipie, talipia sisi bili za maji. Lakini tunakuuliza, hii ni dunia, unajua tunakokwenda? Sasa Mtume akasema, man amila amalan qaumi Lut, yeyote mtakayeshuhudia katika jamii anafanya au anafanyiwa matendo ya yale tuliyoyataja, faktuluhu alfa'ilu wal maf'ulu bih, auawe anayetenda na anayetendewa. No discussion. Hii ni sheria ya Allah na Mtume Muhammad. Serikali iko wapi? Kama leo inaweza kunyonga watu fulani fulani kwa makosa fulani, hao wanaachiwa nini hao? Wanatuharibia jamii, wanaharibu watoto wetu, wanaharibu jamii zetu, wanaharibu neema zetu katika dunia. Hali leo ngumu ya maisha kwa sababu ya washenzi wachache. Man amila amalan qauma Lut faktuluhu alfa'ilu walmaf'ula au alfa'ila walmaf'ula, au wawe aliofanya na aliofanyiwa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, anasema namna ya kuuawa kwake, asiuawe tu kihuruma huruma kama bibi harusi vile anavyopelekwa nyumbani kwake, auawe kwa namna mzuri, apelekwe katika paa la nyumba elia hiyo ambayo tunakubaliana kwamba nyumba hii paa lake liko juu zaidi kuliko zote, aidha gorofa hii iko juu zaidi kuliko zote, basi kule juu ndio tumpandishe, badala yake tumsukumize, na vile tunavyomsukumiza huku pia anapigwa na mawe hata yamuta. Lima? Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yake Mungu aliangamiza watu wa Luti ambao na walikuwa washenzi mfano wa hawa, kwa kubeba ardhi yao ila samaa, ikisha ardhi ikapinduliwa chini juu juu chini, na wale washenzi huku wakiporomoka ile ardhi huku inawafuata. Si tu hivyo, na mvua ya mawe inawanyeshelezea. Si tu vile, nenda kule katika eneo la Sodoma na Gomora katika nchi ya Jordan, nenda pale, ni kwa sababu ya wao. Kwa hiyo dhambi la kwanza au sampuli ya mtu wa kwanza ni watu wenye matendo haya. Nimalizie na wapili tu kwa sababu ya wakati wetu. Wa pili, Abul Qasim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam akasema, wanakihu yadahu, anayeoa mkono wake. Yani mkono unakuwa ndio ubavu wa fulani, ndio inakuwa starehe ya fulani. Kwa lugha kidogo ya adabu, masturbation. Yani mkono ndio starehe ya huyo, sabuni ndio kipambio chake. Hiyo lugha ya adabu tuko mbali ya Mtume, tusiseme kila kitu. Tiktaka hizo umeshafanya mara ngapi? Na wengine kuoa hawataki, hata ukiwaambia anasema bado bado. Kwanza starehe zake, pumziko lake ni wapi? Yeye na sabuni na mkono wake ya kwake anamwishia. Lakini pia niambie kwa kumaliza hutuba hii, Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallama, siku ya Kiyama kuna watoto watakaokuja mbele ya Mungu hawana vichwa.
Watakavyoulizwa baba zenu wamo wapi na nyinyi ni akina nani? Wanasema sisi baba zetu walitukata vichwa vyetu toka tuko duniani. Walikatwa kwa sampuli gani? Masturbation, sabuni na mkono. Mara ngapi ushafanya? Kama ni mara moja umeua mtoto mmoja, mara mbili watoto wawili, mara 10 watoto 10. Calculate utapata hesabu yake baadaye. Tuishie hapa. Sampuli 7 za watu hatuwezi kuzimaliza kwa sababu ya wakati. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، على أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، عن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ثبتهم بالقول الثابت. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.